Wito huu ulioitwa na Rais wa Taifa ya JANG'OMBE Bwana Seif Kombo, lakini pia ameita kwa kujua kwamba tutakuwa na ushirikiano wa kitu cha pamoja leo hii hapa. Pili, napenda kukutambulisheni kwa wale ambao huyo kwenye michezo atakuwa maarufu, Seif Kombo, rais wa timu ya taifa ya JANG'OMBE, kabla hapo rais wa TFF, ZFF, lakini kabla hapo au katikati hapo ni rais wa ile shirika ambalo lina
Ni CONIFA.
CONIFA, ni kiongozi katika CONIFA. Pembeni yangu upande wa kulia ni mtendaji mkuu wa Zanzibar School of Health Bi Aziza Hamed Omar, na mimi ni mwenyekiti wa bodi ya Zanzibar School of Health, ambao kwa pamoja tumekutana hapa kwa ajili ya jambo letu hili. Na jambo letu ni kwamba tunakusudia kuwaunga mkono timu ya taifa ya JANG'OMBE kwa sababu tunaamini wana washabiki wengi. Mtu yoyote yule angetamani kuwaunga mkono ambaye anataka kutengeneza branding, lakini pia ambaye anapenda bidhaa yake, huduma yake ionekane kwa mbali zaidi. Timu ya taifa kusema kweli, wengi tunaamini peke yao wanaweza kufika nusu ya uwanja, au mechi ikiwa kubwa peke yao wanatosha kuingia uwanjani kwa sababu ya washabiki wake. Washabiki wake ni wale ambao ni wafia damu wa timu hiyo, wanaipenda na wanaifuatilia. Kwa hivyo tunatumai kwamba katika msimu huu pia baada ya kurudi mwaka jana, tunatumainia kwamba na mwaka jana walipona chupu chupu wakawa karibu kushika daraja. Mara hii nafikiri malengo watatuambia rais wao kwamba malengo yao ni nini, kwa mwaka huu ni kubakia, kwa mwaka huu ni kushinda, kwa mwaka huu ni kuchukua bingwa wa FA. Wao watatuambia malengo yao, lakini sisi tumesema tuungane nao katika hili na tuna tabaruk padogo tu kuwaunga mkono, na namna kuwaunga mkono ni kwamba kutakuwa na mchango wetu kwa mwaka utakuwa ni milioni 25, na mchango wetu utakuwa ni sehemu mbili, sehemu ya fedha taslim, lakini pia sehemu ya huduma, services ambazo tutawapa. Huduma tutakazowapa ni zile ambazo kusema kweli Unguja hazitolewi kwa vilabu. Kwa mfano, hakuna klabu yoyote wachezaji wake wanaopimwa afya yao hapa Zanzibar hivi sasa, hakuna. Kwa hiyo sisi tutahakikisha angalau mwanzo wa msimu, kwa sababu tumechelewa, lakini tutafanya hapo karibuni na labda katikati. Lakini pia tumesema tutafanya kitu ambacho pia hakifanywi na watu wengine. Juzi juzi mwandishi mmoja wa Radio Bakari Masudi alikuja akaniuliza kwa nini mashirika hayafanyi mambo ya kijamii. Kwa mfano, mimi nilimwambia kwa sioni sababu gani Zura asiweze kutoa tangazo akasema kataa unyanyasaji wa wanawake Zura, lakini likawekwa kwenye uwanja wa mpira. Halikadhalika na mwingine akatoa ujumbe mbalimbali wa kimichezo kama vile kataa ubaguzi, sigara inaumiza, usinywe pombe. Tunaona kwenye matangazo Ulaya yanatoka matangazo kama hayo. Kwa hivyo sisi ni taasisi ya kijamii, si ya biashara as such. Kwa hivyo tumesema tutafanya. Kwa mfano, katika huduma ambayo tutawapa nyingine ni kwamba tutakuwa tunafanya health camps, kempu za afya mitaani kwao JANG'OMBE, kwa sababu ni mitaa ambayo unaweza kusema ina watu ambao less privilege, hawana fursa nyingi. Na hii ilitupa hii kwa sababu mwaka jana, si mwaka huu, tulialikwa Jambiani. Wale kina Dula, wale wa sponsor Dula Boys, wale wengine wafikiri waandishi wengine walikuja hapa, walitualika na tukaona kumbe watu wengi mitaani humo wanatembea wana maradhi hawayajui. Kwa sababu maradhi mengine non-communicable disease hazina dalili unazoziona wakati mwingine. Unaweza ukajisikia una sukari wakati ishafika hayatibiki tena. Ukajisikia una pressure wakati ishakuwa mbali. Kwa hivyo tumesema tutafanya camps mbili za kupima wananchi wa mitaa ile, kuwasaidia watu kuzinduka.
Pengine mtu alikuwa anahitaji miwani, haoni kama anahitaji miwani, lakini akipimwa anaweza kuwa, kumbe mimi nilikuwa nahitaji miwani, kumbe mimi napaswa nijilinde na sukari, kumbe napaswa nijilinde na chumvi, mambo kama hayo na mengine mengi ya kijamii tutafanya. Ndio maana tukasema kwa ujumla kutakuwa na hiyo taslimu, lakini pia na hizi tumezitathmini kwa ufupi, sisi tutakuwa na kiasi cha milioni 100 kwa miaka 4, lakini tumesema Taban wakifanya vizuri na sisi tuko na nafasi zaidi, na tukiona kwamba inatulipa na wao inawalipa, tunaweza kukaa juu ya meza tukazungumza. Hicho si kitu ambacho tunaweza kukiepuka. Kwa hivyo karibuni, na hapa leo watazindua jazi yao kwa maana ya sponsorship.